Yaani Saidi ameamua kabisa kunifanya mimi mjinga. Yaani amedhamiria kabisa kunifedhehesha mtaani hapa. Yaani adhabu alionipa mimi shoga yangu sidhani kama nitaweza kuhimili, ni kubwa mno.
Kubwa. Hivi unajua ni kubwa shogangu? Ha, lakini pole, sijali.
Pole hata isaidii shoga yangu, hata nisiseme uongo. Pole hainisaidii chochote. Hivi kweli? Mi hapa mtaani nitaishije? Mimi ndo nishazoea, mimi hapa mtaani yani mimi ndo ninajulikana kwa kuweza kumshika mwanaume, kukaa naye ndani, kushikilia ndoa. Leo hii Saidi ananiolea mimi mke wa pili kweli? Eh? Kweli huko mtaani mimi nitaika wapi sura yangu jamani?
Kwa kweli hatari. Lakini sasa ulichonichosha shoga yangu wewe. Hivi kweli kabisa na akili yako eti umeandaa shughuli ya kutaka kumpokea mke mwenzio kweli wewe?
Shoga yangu wewe unajua kabisa mimi shughuli ndo sehemu ya maisha yangu. Sijui unanielewa. Yaani hiyo kesho nitakuwa naumia rohoni tu. Kimya kimya naugulia maumivu, lakini kwenye macho ya watu itanipa mimi heshima. Shoga yangu sio rahisi mke mwenza kumkaribisha mke mwenzie kwa vibwebwe. Unadhani kila mtu anaweza hiyo?
Yako kiboko wewe. Ah! Shoga yangu una moyo. Moyo tu unao.
Mimi na Side tumetoka mbali sana kiukweli. Sasa nakwambia hivi, hiyo kesho ndo kesho. Shughuli na shereresha, yani ndugu yangu nitakuwa niko hivi, niko lelele, sijui unanielewa. Huyo mke mwenza ataingia humu ndani, lakini huyo mume atamsoma kwenye vitabu. Niko hapa. Siwezi kukubali. Mimi ananimelea mimi mke wa pili mimi. Nitawafurahisha.